Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Isri Mohamed na hii ni News Update ambapo tunaharifiwa watu 15 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine 11 wakijeruhiwa baada ya kuvamiwa na majambazi katika baa moja iliyopo kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari nchini humo, tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumapili Julai 10, muda mfupi baada ya saa 6 usiku. Watu wengine 11 walijeruhiwa katika kisa hicho ambapo walikimbizwa hospitali huku 8 kati yao wakiwa mahututi. Ndiyo, ninaweza kuthibitisha kuwa kisa hicho kilitokea muda wa saa 6:30 usiku. Kamishna wa polisi wa Gauteng Elias Mawela amenukuliwa na ENCA ambalo ni shirika la habari nchini humo. Kamishna huyo wa polisi vile vile amesema kuwa waathiriwa ni wakati ya umri wa miaka 19 mpaka 35. Washukiwa wanaripotiwa kutoroka punde tu baada ya kutekeleza tukio hilo. Mwanzo wa upelelezi unaonesha kuwa watu hao walikuwa wanaburudika katika eneo moja la burudani, ndipo majambazi hao waliingia na kuwamiminia risasi kiholela, amesema Mawela. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV Online kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.